Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Ayuha almuslimuna ibadallah, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam wa Mtume alayhi salatu wasalam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta sisi wanadamu katika maisha haya ya dunia kwa malengo na madhumuni ya kuja kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Na mwanadamu hawezi kutekeleza ibada isipokuwa kwa ilmu, ilmu ya kisharia. Na ikiwa atatekeleza ibada na amali njema pasina ya msingi wa ilmu, itakuwa anayoyaharibu ni mengi kuliko yale ambayo anayafanya kwa usahihi. Na ndio maana ikawa katika dini ya Kiislamu kusoma elimu ya kisharia, elimu ya kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, elimu ya kumtambua Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, elimu ya kuijua dini ya Kiislamu kwa dalili, ikawa ni wajibu kwa kila Muislamu ili aweze kutekeleza ibada juu ya msingi wa ilmu. Ndio maana ikaja hadithi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin, kutafuta elimu ni faradhi ya lazima kwa kila Muislamu, kwa kila mwanaume na mwanamke, muda wa kuwa ni Waislamu, basi wana UWAJIBU WA KUSOMA ELIMU YA KUMTAMBUA Mola wao, wayajua yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyawajibisha juu yao, lakini kadhalika wayafahamu yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza na kuyatahadharisha juu yao, ili waweze kuiepuka na kukaa nayo mbali. Lakini kadhalika wamsome Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wajue sunna zake, wajue yale ambayo amekuja nayo na ambayo alikuja kuyalingania, lakini kadhalika wajue makatazo yake, wajue yale ambayo alikuja kuyatahadharisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na wafahamu swala zao kwa elimu, watekeleza swala kwa elimu.
Kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali. Sisi hatukumuona Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, lakini ashabatul akarim wametunukulia sala ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo ili tuione na tuifahamu sala ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, ni lazima tukae chini tukajifunza yale ambayo masahaba waliyanukuu kutoka kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Lakini kadhalika hatuwezi kutekeleza ibada ya haji, hatuwezi kutekeleza zaka wa saum isipokuwa kwa kukaa chini tukajifunza haya ambayo yamekuja kuelekezwa na kufundishwa na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Hauwezi kuielewa tauhid, hauwezi kuielewa sunna kwa ujumla wake isipokuwa kwa kukaa chini na kujifunza yale ambayo yalikuja kuelekezwa na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Hauwezi kuielewa bid'a wala shirk isipokuwa kwa kukaa chini ukajifunza. Ayuha nnasu ibadallah, Al-Imam Ibn al-Qayyim Al-Jawziyya rahimahullah ta'ala katika kuisherehesha hadithi hii ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu akasema rahimahullah ta'ala, al-ilmu fardhu ainin ala kulli ahadin mimma yahtaju ilayhi min umuri dini. Elimu ya kisheria, elimu ya qala Allah, qala rasuluhu, qala as-sahabatu hum ulul irfani. Elimu hii ni wajibu kwa kila Muislamu, wajibun ala kulli ahadin, ni wajibu kwa kila mmoja akae chini kujifunza elimu hii, elimu ya kumfahamu Allah, elimu ya kumjua Mtume alayhi salatu wasalam, elimu ya kuijua dini ya Kiislamu kwa dalili. Aifahamu Muislamu, ayafahamu yale ambayo ni wajibu kwake yeye katika yale ambayo yanamlazimu katika Uislamu wake. Afahamu miamala ya kibiashara, afahamu muamala baina yake na jirani yake, afahamu muamala baina yake na mke wake, afahamu muamala baina yake na jamii ambayo inamzunguka. Elimu hii ni wajibu. Ndio mpaka wanazuoni wa Kiislamu wakasema elimu hii ni wajibu kwa kila Muislamu na anaihitajia Muislamu zaidi ya anavyohitajia chakula chake na kinywaji chake. Akasema al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, an-nasu muhtajuna ila al-ilm akthar min hajatihim ila at-ta'ami wash-sharab, lianna at-ta'ama wash-sharab yuhtaju ilayhi fi al-yawmi marratan aw marratayn, wal-ilmu yuhtaju ilayhi bi'adadi anfasihi. Watu wanahitajio kubwa kuhitajia ilmu kuliko kuhitajia kwao chakula na kinywaji, kwa sababu chakula na kinywaji mwanadamu anahitajia kwa siku mara moja au mara mbili, lakini elimu ya kisharia, elimu ya kujua ibada zake, elimu ya kufahamu Allah, Muislamu anaihitajia kwa kadiri ya pumzi zake. Muda wa kuwa yuko hai, muda wa kuwa anapumua, muda wa kuwa anaruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ana UWAJIBU wa kukaa chini kujifunza elimu hii. Na kwa zama hizi, zama ambazo zimekithiri marakizul ilm, vituo vya kielimu, wamekithiri maduat, wamekithiri masheikh na maustadh, Muislamu hana udhuru mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hauna udhuru wa kutokujifunza Uislamu wako. Muda wa kuwa masheikh na walimu wapo, una UWAJIBU wa kukaa chini na kujifunza, na usipofanya hivyo utakosa la kujitetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema baqiyatu salaf al-Sheikh Salih bin Fawzan bin Abdullah al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, baqa'uka fil jahli ma wujudi al-ulama alaysa huwa hujjatan alayk. Anasema hafidhahu Allah ta'ala, hivi Kubaki kwako katika hali ya ujinga, haufanyi jitihada kujifunza Uislamu wako, pamoja na uwepo wa wanawazuoni katika mji wako, pamoja na uwepo wa mashehe na maustadh katika jamii iliyokuzunguka, alaysa huwa hujjatan alayk? Hivi huoni jambo hili kwamba ni hoja dhidi yako siku ya Kiyama mbele Allah? Una afya, una macho, una masikio na una uwezo wa kuwafikia mashehe na wanawazuoni, kisha hautoi jitihada zako, hautoi mali zako na muda wako kuviendea vikao vya kielimu. Hivi huoni kwamba jambo hili litakuwa ni hoja dhidi yako mbele ya Allah? Utakapoulizwa siku ya Kiyama, kwa nini haukujifunza ilmu ya kisharia na ilhali katika mji wako walikuwepo mashehe, walikuwepo maustadh, ilikuwepo marakizul ilm, utamjibu nini mbele Allah? Utamjibu nini Allah siku ya Kiyama? Huoni kwamba utakosa hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ilmu ina mchango mkubwa katika kumsaidia mwanadamu kupambana na mapambano ya adui shaitan al-lain aliyelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Shetani ametangaza mapambano baina yake na mwanadamu, na mwanadamu hana silaha ya kupambana na shaitani isipokuwa ilmu. Vipi utapambana na adui wako shaitani ilhali huna ilmu ya kisharia? Ndio maana katika kusoma ilmu ya kisharia kuna kumdhoofisha na kumfedhehesha shaitani, lakini pia katika kusoma elimu ya kisharia itakupa msaada katika kufanya matendo kwa usahihi na uhakika, kama alivyosema Ibn Ward rahimahullahu ta'ala katika Lamia, fi izdiyad alilmi irghamu alida wa jamalu alilmi islahu alamal. Katika kuzidisha ilmu, katika kusoma ilmu ya kisharia kuna kumdhoofisha na kumfedhehesha adui ambaye ni shaitani. Shaitani hutumia jitihada zake, hutumia nguvu zake zote kuwazuia wanadamu kunako ilmu hii ya kisharia, na akifanikiwa juu ya hilo huwatupa katika mashimo ya kufuru na bid'a na dhalala na shubuhati na shahawati. Wangapi ambao wameingia katika bid'a kwa sababu ya kukosa kwa ilmu ya kisharia? Wangapi wameritad kwa kukosa ilmu ya kisharia? Wa jamalu ilmi islahu al-amal, na uzuri wa elimu ndani yake kuna kutengeneza amali. Katika mwanadamu kuwa na ilmu ataweza kutengeneza matendo yake. Usipokuwa na ilmu ya kisharia huwezi kufanya ibada zako kwa usahihi, yatakuwa unayoyaharibu ni mengi kuliko unayotengeneza. Kama alivyosema sahibu Zubad, wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, na kila ambaye anatekeleza amal na ibada pasina ya ilmu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu, matendo yake ni yenye kurudishwa, hayatakabaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ilmu inazingatiwa katika amali. Amali isiyojengwa juu ya msingi wa ilmu haikubaliwi na Allah tabaraka wa taala. Akasema maneno mfano wa haya al-Imam Abdul Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, anasema waman amila bighairi ilmin kana ma yufsidu akthara mimma yuslih, yule ambaye atatekeleza amali pasina ya ilmu itakuwa anayoyaharibu ni mengi kuliko anayoyatengeneza. Laqad sadaqa rahimahullahu ta'ala. Wale ambao wanatekeleza ibada pasina ya ilmu ni mengi wanayoyaharibu kuliko yale ambayo wanayapatia. Kwa hiyo lazima tulazimiana na elimu hii ya kisharia, lazima tulazimiane kuisoma dini yetu kwa dalili ili tupate mwangaza wa kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika ujinga ndiyo sababu ya kila shari na mabalaa na shari na ufisadi.
Ulioenea katika jamii, sababu yake kubwa ni ujinga, ni watu kukosa ilmu ya kisharia, kama alivyosema al-Imam Al-Qarafi katika Al-Furuq, anasema rahimahullah, wa aslu kulli fasadin fi dunya wal akhirah inma huwa al-jahl fajtahid fi izalatihi anka mastata'at, wa kama anna kulla khairin fi dunya wal akhirah inma huwa al-ilm fajtahid fi tahsilihi wallahu huwa al-mu'in ala al-khair kulli. Anasema al-Imam Al-Qarafi rahimahullah ta'ala, aslu kulli fasadin fi dunya wal akhirah inma huwa al-jahl, asili ya kila ufisadi na uharibifu katika maisha ya dunia na kesho akhira mbele ya Allah, sababu yake kubwa ni ujinga, ni watu kutokuwa na ilmu ya kisharia. Leo hii wazazi wanalalamika watoto wao wamekuwa watovu wa adabu, hawana maadili, hawana tabia njema, hawana muamala mzuri baina yao na wazazi wao. Wamesahau wazazi hawa kwamba watoto wao wamekosa ilmu, wamekosa elimu ya kisharia ambayo inawaelekeza hao watoto, inawaongoza hao watoto katika kuwafanyia ihsani wazazi wao. Qur'ani Allah inaelekeza haki za watoto juu ya wazazi wao. Watatekeleza vipi haki za wazazi wao ilhali hawana ilmu ya kisharia? Sunna imebainisha nafasi ya wazazi juu ya watoto wao. Watatekeleza vipi haki za wazazi wao ilhali hawajakaa katika miduara ya kielimu, wakajua thamani ya wazazi wao, wakajua nafasi ya wazazi wao? Ujinga ni sababu ya kila ufisadi katika dunia na akhera. Leo migogoro ya kindoa imekuwa ni mingi kwa sababu ya wanandoa kukosa elimu ya kisharia. Mume hajui haki za mke wake zilizoko juu yake, wala mke hajui haki za mumewe zilizoko juu yake. Ikawa ni migogoro imekithiri katika jamii tuliyokuwa nayo. Lakini kadhalika nyinyi ni mashahidi, talaka zimekithiri katika jamii tuliyokuwa nayo kwa kuwa watu wamekosa elimu ya kisharia, wamekwenda kinyume na mwongozo wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, wakakhalifu mwongozo wa Mtume katika kuoa na kuolewa. Leo hii talaka zimekithiri. Aslu kulli fasadin fi dunya wal akhirah inma huwa aljahl, asili ya kila ufisadi duniani na kesho akhira, sababu yake kuu ni ujinga. Fajitahidi fi izalatihi mastata'at, jitahidi kuondosha ujinga katika nafsi yako kwa kadri ya uwezo wako. Toa muda wako, toa mali zako na kila ambacho kipo juu ya uwezo wako, ili uweze kuifikia ilmu hii ya kisharia. Akasema rahimahullah, akataja kinyume chake, wa kama anna asla kulli khairin fi dunya wal akhirah inma huwa al-ilm, na asili ya kila khairi duniani na akhera sababu yake kubwa ni elimu. Elimu ndiyo sababu ya kila kheri, na bila shaka uwepo wenu katika kituo hiki na msikiti huu ni matunda katika matunda ya ilmu. Kila kheri uionayo katika maisha haya na kesho akhera, sababu yake kuu ni elimu. Fajitahidi fi tahsilihi mastata'at, jitahidi kuipata ilmu kwa kadri ya uwezo wako. Toa jitihada zako na muda wako katika kuifikia ilmu ya kisheria. Ayuha nnas ibadallah, ndio maana wanazuoni wa Kiislamu wanamuhimiza yule ambaye ameshika njia ya kuisoma ilmu ya kisheria kwamba alazimiana nayo na amwombe Allah amwafikishe na amdumishe juu ya hilo. Ya talib alilmi la tabghi bihi badala faqad dhafirta wa rabbi al-lawhi wal qalami. Qalahu al-Hafidh al-Hakami rahimahullah ta'ala.
Wewe mwenye kutafuta ilmu, la tabghi bihi badala, usishike jingine ukaacha ilmu, kwani kwa hakika umechukua fungu lililokuwa nono. Wa rabbi lawhi wal qalami, na apa kwa Mola aliyeumba kalamu. Aliyeshika njia ya kutafuta ilmu ya kisharia, kwa hakika amejichukulia fungu na hazina iliyokuwa kubwa. Lazimiana nayo ayuha talib. Ayuha nas ibadallah, ilmu hii ya kisharia ina nafasi kubwa katika nafsi zetu, ina nafasi kubwa katika kutekeleza ibada zetu, mpaka wakasema ulama, amesema al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala, walaula al-ilmu lasara an-nasu kalbahaim, lau si ilmu ya kisharia watu wangelikuwa ni mithili ya wanyama. Watu wangelikosa ilmu, wakakosa mwongozo kutoka katika kitabu, kutoka katika sunna za Bwana Mtume alayhi salam, maisha yao yangelikuwa ni mithili ya wanyama. Taallam ayuha almuslim falaysa almar'u yuladu alima, jifunze ndugu yangu Muislam, hakuna aliyezaliwa aliyekuwa na elimu, hakuna aliyezaliwa ilhali ni mwanawazuoni, wote tumezaliwa hatujui kitu. Anasema subhanahu wa ta'ala, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Allah subhanahu wa ta'ala amekutoeni katika matumbo ya mama zenu ilhali hamjui kitu, hamjui chochote, akawaneemesha subhana, akakupeni macho, akakupeni masikio, akakupeni mioyo ili muweze kutumia ala hizo kutafuta ilmu. Ayuha nas ibadallah, kwa neema tulizoruzukiwa na Allah za macho, masikio na mioyo, tutumie neema za Allah subhanahu wa ta'ala kutafuta ilmu ya kisharia, kwa kuwa ilmu hii inatuongoza katika kila la kheri, na kuridhika na ujinga ni sababu ya kila uharibifu na maafa katika jamii. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ilmu ya kisharia ni wajibu kwa kila Muislamu kujifunza, na Muislamu hawezi kutekeleza ibada na ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha juu yake isipokuwa kwa kulazimiana na ilmu ya kisharia. Na wema wetu waliotangulia walipoelewa na kufahamu uwajibu wa hii ilmu ya kisharia, walikuwa tayari kupoteza mali zao na nyakati zao kwa ajili ya kuipata hii ilmu ya kisharia, na mpaka waliazimia kulazimiana na hii ilmu ya kisharia mpaka pale watakapoondoka katika maisha haya ya kidunia. Na hili ndilo ambalo yatakikana kila Muislamu awe juu yake. Muislamu alazimiana na ilmu muda wa kuwa yuko hai, alazimiana na ilmu mpaka ile siku ambayo atakosekana katika maisha haya ya kidunia. Ilmu hii ya dini haina mwisho, kwamba mtu anasoma ilmu ya kisharia anafika mwisho kwamba yeye hahitaji elimu. Hilo halipo katika Uislamu. Katika ile ambayo yanaonesha pupa na hima ya wema waliotangulia katika kutafuta kwao ilmu, Al-Imam Muhammad ibn Sirin rahimahullahu ta'ala aliulizwa kama ilivyokuja katika Maalim Tariqu Talab al-Ilm cha al-Imam As-Sadhani rahimahullahu ta'ala, aliulizwa siku moja, ila mata tatlubu al-ilma, hivi ni mpaka lini utatafuta ilmu hii ya kisharia? Akasema rahimahullah, ila al-mamati insha Allah, ilmu hii ya kisharia nitaendelea kulazimiana nayo Mpaka pale nitakapokufa, kwamba kifo ndicho kitakuwa ni sababu ya mimi kuachana na jambo la kutafuta ilmu ya kisheria, lakini muda wa kuwa nipo hai mimi nitaendelea kulazimiana na ilmu hii ya kisheria. Na al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak al-Marwazi rahimahullahu ta'ala aliulizwa, kadhalika imekuja katika Maalim Tariqu Talab al-Ilm, law bu'ithta ba'da mautika madha sataf'al? Anaulizwa katika hali ya mfano kwamba ikitokea umekufa kisha Allah subhanahu wa ta'ala akakupa taufiki ya kurejea katika maisha haya ya kidunia, utakuja kujishughulisha na jambo gani? Akasema rahimahullah, talabul ilmi hatta yatini malakul maut marratan thaniya, mimi nitajishughulisha na ilmu mpaka pale malakul maut atakaponijia tena kwa mara nyingine, kwa mara ya pili. Walielewa wajibu wa elimu, walielewa thamani ya elimu, kwamba inatokea mtu amerejeshwa tena katika dunia, hana jingine ambalo atajishughulisha nalo zaidi ya ilmu hii ya kisheria. Walijua manufaa yake, walijua faida zake katika maisha haya ya dunia na kesho akhira, na walijua hasara na maangamivu yanayopatikana pale mtu atakapoachana na ilmu hii ya kisheria. Ayuha nasu ibadallah, ametaja al-Imam Abu Zur'at ar-Razi rahimahullahu ta'ala akizungumzia nafsi yake katika kuonesha pupa waliokuwa nayo katika kutafuta ilmu ya kisheria. Anasema rahimahullah, baqitu bil Basra 8 ashhur wa kana fi nafsi an aquma sana fanqata'at nafaqati fabi'tu thiyaba kana fi badani shay'an ba'da shay'. Anasema rahimahullah, nilibaki katika mji wa Basra kwa ajili ya ilmu kwa muda wa miezi 8, lakini nilikusudia katika nafsi yangu nibaki katika mji wa Basra kwa ajili ya elimu kwa muda wa mwaka mzima. Fanqata'at nafaqati, lakini matumizi niliyokuwa nimebeba kwa ajili ya kunisaidia katika mji huo wa Basra kipindi natafuta ilmu, matumizi yaliniishia, matumizi yalikwisha. Akasema rahimahullah, nikaanza kuuza nguo nilizokuwa nimezivaa shay'an ba'da shay, nguo moja baada ya nyingine, ili pesa hizo nitakazouza nguo zinisaidie kipindi niko Basra natafuta ilmu. Hakukata tamaa kwamba matumizi yamemuishia arejee katika mji wake kwa ajili ya kwenda kuchukua matumizi mengine kisha arejee katika mji wa Basra, bali aliendelea kubaki katika mji ule na akauza nguo alizokuwa nazo na thamani yake akatumia katika matumizi, kuonesha pupa na hima waliokuwa nayo katika kutafuta ilmu. Lakini kadhalika ametaja al-Imam Abu Yusuf Al-Qadhi rahimahullahu ta'ala, mwanafunzi wa Abu Hanifa rahmatullahi ta'ala alayhima, anasema rahimahullah, baqitu sinina, nilibaki miaka kadhaa katika hali ya kutafuta ilmu, ashtahi harisa, nikiwa natamani chakula kiitwacho harisa, chakula ambacho kinatengenezwa kupitia ngano na kinakuwa na nyama. Nilikaa miaka mingi na mimi natamani kula chakula hicho, wala aqdiru alaiha, na wala sikufanikiwa kununua na kula chakula, na sikufanikiwa kununua na kula chakula hicho. Kwa nini? Anasema lianna waqta baiha waqtu simai dars, kwa sababu wakati ambao chakula hicho kilikuwa kinauzwa ulikuwa ni muda wa mimi kukaa chini na kusikiliza dars, ulikuwa ni muda wa mimi kukaa chini na kujifunza elimu ya kisharia. Nikawa tayari kujinyima chakula kwa ajili ya kutafuta ilmu ya kisharia ambayo ni asili ya kila kheri.
Ya salaf katika kutafuta ilmu ya kisheria. Lakini kadhalika ametaja Sheikh wa Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim anaitwa Ubaid bin Yaish bin Salih al-Kufi Abu Muhammad rahimahullah ta'ala, anasema rahimahullah, aqamtu 30 sana, nilikaa miaka 30, ma akaltu biyadi bil-layl, sikuwahi kula kwa mkono wangu usiku. Nilikaa miaka 30 sijawahi kula kwa mkono wangu. Kwa nini? Wakana ukhti tulaqimuni wa ana aktubu alhadith. Kwa muda wa miaka 30 usiku dada yangu alikuwa akinilisha chakula na mimi muda huo nautumia kuandika ilmu ya hadithi. Miaka 30 hajatumia mkono wake kula chakula, analishwa na huku yeye anaandika hadithi. Anaona kwamba akitumia muda ule kula chakula atapoteza wakati, atapoteza muda wa kutafuta ilmu ya kisheria. Muda wa miaka 30. Ayuha nas ibadallah, na ametaja al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak al-Marwazi rahimahullah ta'ala, anasema rahimahullah ta'ala, kuntu abi'u at-ta'ama liashtari al-kutub falilmu indi aghla min al-ma'idda. Anasema rahimahullah, niliuza chakula changu, chakula ambacho alikiweka kwa ajili ya matumizi yake, ilifika mahala akakiuza kwa ajili ya kwenda kununua vitabu. Akasema elimu kwangu mimi ina thamani ya juu kuliko tumbo langu, bora nibaki njaa, lakini nunua vitabu vinisaidie katika kuisoma elimu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nas ibadallah, tuwaige hawa wema wetu waliotutangulia katika jambo la dini, na kama tulivyotangulia kusema kwamba kwa zama hizi Muislamu hana udhuru wa kutokuisoma dini yake. Vituo vya kielimu vimeenea katika kila mahali, lakini kadhalika mashehe na maustadhi wamekithiri katika mji wetu. Kwa kila mmoja katika sisi atoe jitihada, atoe muda wake kukaa chini kujifunza ilmu ya kisheria.